Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanafurahia baada ya mtani wao Young Africans kutoa sare katika uwanja wa Taifa. Hao ni mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi. Vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Naona furaha ni kubwa kweli kweli.
Furaha kubwa kweli yani.
Furaha hii inasababishwa na nini siku ya leo?
Ni sare ya Azam imetufurahisha sana. Sare ya Azam. Kwanza Fei Toto, mtoto Fei, mtoto. Ananikosha. Ananikosha. Umeona ule mua? Ameupiga. Diarra yani katukosha. Kwanza cha kwanza Azam ametufurahisha. Katika tano ukitoa mbili zinabaki tatu. Pepo anadondosha, hajakwenda tena, hajakwenda na mtani. Mtani umewaka. Una Libasse, una Ruemba, una Ula. Raundi ya pili unasema anatumiza timu gani?
Chama ndo rangi na miaka 20. Hii ni shida ya kuwa na wachezaji wa kuungaunga. Unajua mashabiki wa klabu ya Yanga African Modern Taarab hawajielewi kwa sababu moja. Leo hii wanalaumu marefa wakati marefa wote wa Tanzania wanawaegemea wao. Umeelewa? Yaani leo unalaumu refa, yaani mshabiki wa klabu ya Yanga African Modern Taarab anatukana refa, analaumu refa kweli? Wakati wao ndio timu, yani wao ndio wananufaika sana kwa marefa wa Tanzania. Na marefa wa Tanzania wanafungiwa, msimu huu wamefungiwa marefa wanne kwenye mechi za Yanga, si umeelewa? Sasa leo unakuja kulaumu refa kweli? Wanajielewa? Kama una wachezaji wa kuungaunga, tutakuja kulaumiana sana, si umeelewa? Tutakuwa na wachezaji ambao wana viwango na quality. Ndio shida ndio hiyo inayotokea yote. Ndio kwanza ligi inaanza. Ndio tunawaambia sisi tuna wachezaji, kuna Anicet Oura, kuna Libasa Gwe, Ino Luemba, bwana Mose Abrahamu. Umeelewa? Hao wachezaji wakubwa, si umeelewa? Selman Mwalimu fundi wa mpira. Alafu wewe una wachezaji eti anaitwa sijui Star Boy, yani maana yake nini? Sasa mchezaji
Unadhani siku hii ya leo Young Africans waliteleza wapi?
Ibenge ndo kasababisha mechi wasishinde. Ibenge ndo namlaumu. Hili nitamwambia Ibenge ndo kasababisha mechi ya Azam asishinde. Umeelewa? Wewe huwezi kutuwekea Gift Kitambala ukamwacha benchi, unamwachaje benchi striker yule wa dunia? Beki wenyewe Mwamnyeto achelewi kuchoma, unamwekaje benchi yule? Umeelewa? Mimi Ibenge ndo namlaumu. Yanga timu ya kuifunga Azam hana, ya kuifunga Simba hana. Ni mipango ya marefa tu. Umeelewa? Wao mashabiki wa Yanga wanalaumu tena, wanalaumu refa. Leo
Na refali wa mchezo siku ya leo.
Refa kafanya kitu gani?
Kwani wewe ngoja, wewe mpira ukuona.
Kafanya kitu gani? Kidogo. Ngoja kwanza.
Mpira umuona, mpira tunaumizwa sisi yule.
Ngoja kwanza.
Tulia kwanza.
Ngoja.
Ngoja, nataka nikuulize swali. Nataka tumuulize swali.
Muulize swali. Mbona laumu?
Ina maana kwenye hii ligi Simba washakubaliana kwamba sasa kupambana na Yanga hawezi, inabidi watafute
Mbona
Wakashirikiana na Azam.
backup ili mradi Yanga adondoshe alama.
Wakashirikiana na Azam kutumiza sisi. Sawa.
hayo
Sisi waliotumiza sio Azam, ni Simba nikwambieni.
baraka
Simba ndio mazidi pointi 5. Kwa hiyo wana uchungu.
bado tatu, bado tatu, bado tatu, bado tatu.
Wakutufanyia tunajua kwamba nyinyi matumiza, lakini mjiandae.
Na bado nakwambiaje, na bado umesikia?
Mwezi wa Ramadhani unaisha, mjiandae.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Mjiandae. Sawa ndugu yangu.
Na bado, bado umesikia?
Mjiandae. Hawa wameshirikiana, wameshirikiana kutumiza sisi.
Sisi tunadili na nyinyi. Umesikia?
Azam hawezi kutoa draw na Yanga. Azam wadogo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sawa.
Umesikia?
Lakini Simba wakaingilia kati mechi, sisi tumetoa draw. Faulo zote. Diarra kapewa kadi njano ya nini? Diarra kapewa kadi kafanya ujinga upi?
Fanya ujinga.
Yaani hawa Simba ndio wanatumiza sisi. Lakini Simba nakwambieni hivi, nyinyi matumiza si bure. Yanga inataka kwenda kombe la Afrika hapa. Sisi ndio wazee.
Nyinyi timu hamna. Mbona mnataka kulaumu Simba wakati nyinyi hamna?
Azam sasa, Azam naye tumeshamgundua kwamba Azam anashikana na Simba, si ndio?
Unaelewa?
Kwa hiyo Azam na Simba, huu ushindi wa Simba huu. Sio Azam, hii draw ya Simba hii. Lakini nawaambia hivi, hizo timu zitakazo kuja sasa zijiandae, kwa sababu tumeshajua walichokifanya, tumeshagundua.
Kitu gani?
Sisi ndio wazee wa Yanga. Walichokifanya tunakigundua.
Kitu gani? Mpira unachezwa uwanjani dakika 90.
Nyinyi mmekuja waje na usiku.
Mpira unachezwa uwanjani dakika 90.
Hawa tangu jana usiku, huyu hajui.
Wewe timu hauna. Unajua mashabiki wa Yanga wana utimu.
Anasemaje huyu hajui? Viongozi wake toka usiku wako hapa.
Unaelewa? Wewe timu hauna.
Sawa.
Wachezaji sikiliza Abbas.
Nasema hivi, viongozi wako wewe toka usiku wako hapa.
Ngoja kwanza.
Wanashirikiana na Azam.
Ngoja kwanza basi. Ngoja basi kwa tuongee kidogo.
Nasema hivi,
Abbas Tarimba aliwaambia kwamba scouting ya Yanga inatakiwa ichunguzwe.
wewe ongea kitu gani? Matuharibia mpira nyinyi.
Kwa sababu gani? Yanga wamesajili wachezaji wa kuungaunga, wachezaji wao sio quality. Wangekuwa na wachezaji wazuri, ulikuwa na pointi 5 mapema tu klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini ukufuzu? Umeelewa? Unajua mpira ni mchezo wazi. Kwa nini ukufuzu?
Hiyo sikiliza bwana. Hiyo mimi mwenyewe engineer nimemwambia kwa mdomo wangu.
Umemwambiaje? Umemwambiaje?
Nimemfuata mimi kama mzee Kadege nikamwambia mzee engineer, hii timu sio kuishia makundi. Hii timu itakwenda mpaka finali kuchukua kombe.
Kwa hiyo umekubali kwamba Yanga mbovu.
Hapo alifanya kosa.
Umekubali Yanga mbovu.
Hiyo ni kosa.
Kumbe marefa tu.
Sawa. Hiyo tunakiri kweli.
Tunamzungumzia huyu ameishia wapi?
Hiyo ilikuwa kosa. Kwa timu hii hatuwezi kuishia makundi, nikamwambia.
Umekubali Yanga kumbe ni mbovu.
Sawa.
Mipango ya marefa tu.
Hakuna, nyinyi mnatuharibia mpira nyinyi.
Umeelewa? Hakuna anayekuharibia mpira.
Mnatuharibia mpira nyinyi.
Huyu anasema Yanga mbovu.
Hawa hili kombe la Afrika haliwezi kuja zaidi ya Yanga.
Yanga
Umesikia?
Wakiwa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanafurahia baada ya mtani wao Young Africans kutoa sare katika uwanja wa Taifa. Hao ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Naona furaha ni kubwa kweli kweli.
Ah, furaha kubwa kweli yani.
Furaha hii inasababishwa na nini siku ya leo?
Ah, ni sare ya Azam imetufurahisha sana. Sare ya Azam. Ah, kwanza Fei Toto, mtoto Fei, mtoto ananikosha. Ananikosha. Umeona ule mua? Ameupiga. Diarra yani katukosha. Kwanza cha kwanza Azam ametufurahisha. Katika tano ukitoa mbili zinabaki tatu. Pepo anadondosha, hajakwenda na mtani, mtani umewaka. Una Libasse, una Ruemba, una Ula. Raundi ya pili unasema anatumiza timu
Chama ndo rangi na miaka 20. Hii ni shida ya kuwa na wachezaji wa kuungaunga. Unajua mashabiki wa klabu ya Yanga African Modern Taarab hawajielewi kwa sababu moja. Leo hii wanalaumu marefa wakati marefa wote wa Tanzania wanawaegemea wao. Umeelewa? Yaani leo unalaumu refa, yaani mshabiki wa klabu ya Yanga African Modern Taarab anatukana refa, analaumu refa kweli? Wakati wao ndio timu, yani wao ndio wananufaika sana kwa marefa wa Tanzania. Na marefa wa Tanzania wanafungiwa, msimu huu wamefungiwa marefa wanne kwenye mechi za Yanga, si umeelewa? Sasa leo unakuja kulaumu refa kweli? Wanajielewa? Kama una wachezaji wa kuungaunga, tutakuja kulaumiana sana, si umeelewa? Tutakuwa na wachezaji ambao wana viwango na quality. Ndio shida ndio hiyo inayotokea yote. Ndio kwanza ligi inaanza. Ndio tunawaambia sisi tuna wachezaji, kuna Anset Youra, kuna Libasa Gwe, Ino Luemba, bwana Mose Abrahamu. Umeelewa? Hao wachezaji wakubwa, si umeelewa? Selman Mwalimu fundi wa mpira. Alafu wewe una wachezaji eti anaitwa sijui Star Boy, yani maana yake nini? Sasa mchezaji
Unadhani siku hii ya leo Young Africans waliteleza wapi?
Ibenge ndo kasababisha mechi wasishinde. Ibenge ndo namlaumu. Hili nitamwambia Ibenge ndo kasababisha mechi ya Azam asishinde. Umeelewa? Wewe huwezi kutuwekea Gift Kitambala ukamwacha benchi, unamwachaje benchi striker yule wa dunia? Beki wenyewe Mwamnyeto achelewi kuchoma, unamwekaje benchi yule? Umeelewa? Mimi Ibenge ndo namlaumu. Yanga timu ya kuifunga Azam hana, ya kuifunga Simba hana. Ni mipango ya marefa tu. Umeelewa? Wao mashabiki wa Yanga wanalaumu tena, unalaumu refa. Leo
Wanalia na refali wa mchezo siku ya leo.
Refa kafanya kitu gani?
Kwani wewe ngoja, wewe mpira ukuona.
Kafanya kitu gani? Ngoja kwanza.
Mpira umuona, mpira tunaumizwa sisi ule.
Ngoja basi, ngoja. Ngoja, nataka tuulize swali. Nataka tumuulize swali.
Wewe unalaumu
Ina maana kwenye hii ligi Simba washakubaliana kwamba sasa kupambana na Yanga hawezi, inabidi watafute
mbona
Wakashirikiana na Azam.
backup ili mradi Yanga adondoshe alama.
Wakashirikiana na Azam kutumiza sisi. Sawa.
hayo
Sisi waliotumiza sio Azam, ni Simba nikwambieni.
haraka
Simba ndio mazidi pointi 5. Kwa hiyo wana uchungu.
bado tatu, bado tatu, bado tatu, bado tatu, na bado nakwambiaje, na bado umesikia?
Wakitufanyia ndio tunajua kwamba nyinyi matumiza, lakini mjiandae. Mwezi wa Ramadhani unaisha, mjiandae.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja,
Mjiandae. Sawa ndugu yangu.
na bado umesikia?
Mjiandae. Hawa wameshirikiana, wameshirikiana kutumiza sisi.
Sisi tunadili na nyinyi, umesikia?
Azam hawezi kutoa draw na Yanga. Azam wadogo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, umesikia?
Sawa. Lakini Simba wakaingilia kati mechi, sisi tumetoa draw. Faulo zote. Diarra kapewa kadi njano ya nini? Diarra kapewa kadi kafanya ujinga upi?
Fanya ujinga
Yaani hawa Simba ndio wanatumiza sisi. Lakini Simba nakwambieni hivi, nyinyi matumiza si bure. Yanga inataka kwenda kombe la Afrika hapa. Sisi ndio wazee.
nyinyi timu hamna. Mbona mnataka kulaumu Simba timu nyinyi hamna?
Azam sasa, Azam naye tumeshamgundua kwamba Azam anashikana na Simba, si ndio?
Umeelewa?
Kwa hiyo Azam na Simba, huu ushindi wa Simba huu. Sio Azam, hii draw ya Simba hii. Lakini nawaambia hivi, hizo timu zitakazokuja sasa zijiandae, kwa sababu tumeshajua walichokifanya, tumeshagundua.
Kitu gani?
Sisi ndio wazee wa Yanga. Walichokifanya tunakigundua.
Kitu gani? Mpira unachezwa uwanjani dakika 90.
Nyinyi mmekuja waje na usiku.
Mpira unachezwa uwanjani dakika 90.
Hawa tangu jana usiku, huyu hajui.
Wewe timu hauna. Unajua mashabiki wa Yanga wana utimu.
Anasemaje huyu hajui? Viongozi wake toka usiku wako hapa.
Unaelewa? Wewe timu hauna.
Sawa.
Wachezaji sikiliza Abbas.
Nasema hivi, viongozi wako wewe toka usiku wako hapa.
Ngoja kwanza.
Wanashirikiana na Azam.
Ngoja kwanza basi. Ngoja basi kwa tuongee kidogo.
Nasema hivi,
Abbas Tarimba aliwaambia kwamba scouting ya Yanga inatakiwa ichunguzwe.
wewe ongea kitu gani? Matuharibia mpira nyinyi.
Kwa sababu gani? Yanga wamesajili wachezaji wa kuungaunga, wachezaji wao sio quality. Wangekuwa na wachezaji wazuri, ulikuwa na pointi 5 mapema tu klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini ukufuzu? Umeelewa? Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Kwa nini ukufuzu?
Hiyo sikiliza bwana. Hiyo mimi mwenyewe engineer nimemwambia kwa mdomo wangu.
Umemwambiaje? Umemwambiaje?
Nimemfuata mimi kama mzee Kadege nikamwambia mzee engineer, hii timu sio kuishia makundi. Hii timu itakwenda mpaka finali ichukue kombe.
Kwa hiyo umekubali kwamba Yanga mbovu.
Hapo alifanya kosa.
Umekubali Yanga mbovu. Kumbe marefa tu.
Hiyo ni kosa. Sawa. Hiyo tunakiri kweli.
Tunamzungumzia huyu ameishia wapi?
Hiyo ilikuwa kosa. Kwa timu hii hatuwezi kuishia makundi, nikamwambia.
Umekubali Yanga kumbe ni mbovu, mipango ya marefa tu.
Sawa. Hakuna, nyinyi mnatuharibia mpira nyinyi.
Umeelewa? Hakuna anayekuharibia mpira.
Mnatuharibia mpira nyinyi.
Huyu anasema Yanga mbovu.
Hawa hili kombe la Afrika haliwezi kuja zaidi ya Yanga.
Goli halali. Yanga goli halali.
Umesikia? Hili kombe la Afrika.